Hebu sasa tuvuke hadi kwenye kaunti ya Uasin Gishu tujue hali iko namna gani, haswa baada ya vikao vya jana vya marais na washikadau tofauti tofauti kukamilika hapa Nairobi. Gabriel Kudaka yuko Eldoret na sasa tujiunge naye moja kwa moja tujuze mengi kuhusiana na hilo pale alipo. Kudaka.
Na asante Loft, na bado nimekita kambi hapa katika maonyesho ya wasanii ambao wanaangazia nafasi ya sanaa katika kuhifadhi mazingira. Bingu, unaitwaje na leo mnafanya nini?
Kwa majina naitwa Nelson Mandela na mimi ni actor, msanii na tumeinvitiwa kwa the County Theatre Fiesta kushowcase michezo yetu na the theme ni climate change. So kwa mchezo wetu, for example, inaitwa The Machiavelli Crown, tumeweza kuincorporate hiyo theme ya climate change through script na through set design. Kama unavyoona hapa niko na chupa na hii ni prop tunatumia stage. So tulienda tukatembea kwa compound tukakusanya chupa zikiwa chafu hizo, tukaenda tukasafisha, tukakuja tukarembesha, alafu tutatumia stage. Na baada ya mchezo tutaweza kuzidecorate, tuzikate, tutengeneze flower vase, tutengeneze pencil holder na tupatie wenye wanatazama mchezo.
Sasa zinasaidia.
Sasa tunazirembesha zinakuwa za kutumika kwa nyumba, unaona, unaweza tumia kwa nyumba, unaweza weka maua, unaweza paka rangi, kitu kama hiyo. Sasa hivyo ndo ni kama recycling ama reusing.
Asante bingwa. Dada, je, nawe?
Jina langu ni Joyce Kariuki. Tuko hapa kwa kujifunza katika michezo ya kuigiza na jinsi ambavyo tunaweza kutumia michezo ya kuigiza kuhifadhi mazingira. Na kama katika mchezo wetu wa kuigiza tunaonyesha jinsi ambavyo kuhifadhi mazingira haihitaji mambo makubwa kama kupanda miti na mambo yani makubwa makubwa. Unaweza tumia mambo madogo kama kuokota karatasi, kukosa kudispose where haifai na mambo kama hayo.
Asante. Basi wa mwisho tu kwa ufupi, ndugu, na je, hapa hivi yana uwiano gani na maudhui yenu hapa leo kama wasanii?
Asante. Kenya tuko na, I can speak in English.
Kiswahili tafadhali.
Kiswahili. Kenya tuko na wasanii wengi na tunajaribu kuona vile tunaweza tumia wasanii kujadili kuhusu mada ya climate change. So mahali kama hapa unakuta wasanii wanafanya vitu kama production design, na tuko na mbinu mingi ambazo zinaweza tumia elements of the climate, basically vifaa ambavyo viko kwa environment. Tunaweza zitumia kutengeneza props zetu zenye tunatumia kuact, tunaweza zitumia kutengeneza stage zetu wakati tunaigiza, na hivi sasa tuko na program yenye tuna run hapa Eldoret kufanya the same same thing basically, na tunaomba wasanii wajua wanaweza tumika katika kujadili mada ya environmental conservation, mada ya climate change, na project kama hii specifically ni ya kuweza kuwajulisha kuwa sanaa iko na sauti, cha tuseme hivyo. Art is the voice of the society. Sanaa iko na sauti, so tukitumia mbinu kama hizi then lazima tutaweza kusaidia ku promote climate change Kenya. Asante.
Basi leo ni kwamba kila mtu ana nafasi ya kuchangia katika kuhifadhi mazingira. Kwako bingwa.
Asante sana jamani, jamaa wanasema sanaa ina sauti. Shukran Kudaka kwa taarifa hiyo na kazi kuntu kwa wasanii.